Vipi mamangu?
Safi kwema baba.
Fresh kama kawa.
Freshi kama dawa.
Nimefurahi sana bwana kukuona.
Mimi nimefurahi sana kukuona baba. Yaani kutukana tunakotukana, lakini tukipata ushindi kama huu kidogo tunafurahi na matusi yanakuwa yamepungua.
Bwana vipi, mimi nataka nifahamu kwa namna ambavyo matokeo leo mmepata, timu yako, mwenendo wa timu yako kwenye michuano ya kimataifa. Vipi mwenyekiti wako abaki aondoke?
Nani Mangungu?
Ndio.
Afu leo hawajampiga. Leo hawajampiga.
Siku ile ilikuwa kisa nini?
Mimi nilikuwa nasemaje? Wamuonee imani tu abaki, kwa sababu huu ni mpira. Sasa mimi kwa kweli kama mimi sishiriki jamani, kusema sijui Mangungu atoke, sijui Mangungu afai, kwa kweli sishiriki.
Tajiri Mo.
Tajiri Mo pia nampenda, abaki tu.
Hana baya.
Hana baya.
Bwana mimi nataka nifahamu, maanake wewe ulisema kama hapo siku ile watu walitaka wampige mwenyekiti, lakini wewe siku ile ulitaka uwapige wachezaji. Hatukukutana, nikataka uliambiwa uliwafuata wachezaji uwanjani. Kwa nini uliingia uwanjani na ukataka kuwapiga wachezaji siku ile? Uliwaambia maneno gani?
Mimi nilichukia sana wanangu. Ile timu sio sisi ya kutoka nayo sare. Kwa hiyo baada ya kutoka sare mimi hasira zangu zilinishika sana na nilitamani niwakamate niwapige. Sema tu ndio hivyo alinishika. Kwa kweli nilichukia sana. Si unanijua baba mimi ninavyoipenda Simba. Yaani mimi naipenda Simba na nitakufa juu ya Simba.
Nakujua wewe.
Lakini kwa wachezaji ninaambia, ila leo wamenifurahisha sana, wamenifurahisha.
Leo amekufurahisha sana. Mchezaji gani ambaye amekufurahisha sana leo?
Mimi wachezaji wale wageni wote nawapenda, japo siwajui majina yao.
Wote, hata mmoja umjui jina lake?
Si namjua yule Kibabago, Kibabagi.
Kibabage. Nixon Kibabage.
Kibabagi. Ehe, namjua.
Libasa Gwele.
Huyo mgeni huyo
Mgeni yule alofunga goli yule sasa yule.
ndio unanitajia jina lake, pia nampenda.
Anaitwa nani? Libase Gweye.
Libase Gwe.
Nani?
Libasi Gwele.
Mtu hatari kafunga goli. Goli umelitazama lakini.
Naye nimeliona
Unalizungumziaje goli lake sasa?
nimelipenda sana. Yaani mimi kwa mfano tu Simba ile mwanangu yoyote akifunga mimi nampenda. Yaani wachezaji wangu wale hao walioingia sasa hivi hao wageni nimewapenda sana na wanaweza sana kucheza mpira. Na nina imani tarehe 1 moto utawaka.
Tarehe 1 mwezi wa ngapi hiyo?
Watatu.
Hapo unazungumzia na Yanga. Yanga Africans, wananchi. Hii hapa Pacome.
Moto utawaka. Hapo hamna huyo Pacome wala nani. Yaani moto utawaka.
Kwa ujeuri unapata wapi kwa sababu umeshafungwa mara 6?
Ujeuri naupata kwa sababu naona wachezaji hao watoto walioingia sasa hivi wanajiweza. Yaani kwa kweli nawasifu. Nawasifu sana na sijawapatia nafasi. Nikiwapatia nafasi niwapate, nitawapa hongera zao na eko zao na nitawasifu waendelee vizuri. Yaani mimi naombea Mungu tu waendelee vizuri ili tutoke katika mihangaiko hii, katika matusi haya, katika kashfa hizi. Unajua tunakashfika sana, lakini Mwenyezi Mungu atatujalia hiyo tarehe 1 tutauonyesha ulimwengu kama na sisi tunaweza.
Ukipata nafasi wewe mtu mzito sana Mama Bocco ya kukutana na wachezaji wapya, ujumbe gani ambao utawafikishia wewe mwenyewe binafsi?
Yaani nitawapa ujumbe kwamba nawatia nguvu kwamba ni wajitahidi sana watufute sisi machozi, ni wajitahidi sana. Mimi singili sijui kwa Mangungu, sijui kwa nani. Mimi ninachowataka ni wachezaji, kwa sababu wachezaji ndo wanaocheza. Kwa hiyo natamani nikutane nao wachezaji ili niwaambie wajitahidi watufute machozi, na nina imani wachezaji wangu wanaweza, hasa kama hawa wageni, kwa sababu leo hata mpira nimeuangalia, wachezaji wanaweza kwa kweli.
Bwana, shukrani sana.
Haya, asante.
Huna baya.
Sina baya, naipenda Simba yangu mpaka naingia kablini, na nikifa Simba yangu ndo itanizika, anasema Mama Bocco. Yeah.
Lema Kambuluta.
Ubini umenitajia ubini huo. Umenitajia. Ehe. Haya nyi watoto, nyi wachezaji nyi. Mama yenu sasa hivi naingia kwenye swala la kufunga. Kwa hiyo naomba wanangu yoyote anayenijua mimi mama yake Mama Bocco anisaidie sukari, mchele, mafuta, unga.
Wachezaji au mashabiki sasa?
Wachezaji, mashabiki wananipaga. Na hasa anayenipa sana pia namuomba Manara. Manara ndo ananiwezeshaga sana mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo naomba Manara, ananiambiaga kwamba mwezi wa Ramadhani ule uliopita alinijali, na sasa hivi namwambia Manara nafunga mamako. Kwa hiyo naomba ndio Yanga, lakini ananisaidia.
Manara Yanga hiyo.
Kwani mimi nimesema nikisema Manara ndo naenda Yanga?
Vipi kama GSM atataka kukusaidia?
Kwanza simjui. Simjui huyo GSM.
Wewe si msaada?
Simjui sasa.
Nyinyi Waislamu.
Sasa nitaomba msaada wakati simjui. Ndio maana nimeomba huko kwa Manara.
Kumbe unamuomba kwa unawafahamu tu. Yeye kakuona hapa Mama Bocco, mtu mkubwa.
Au rais wa Yanga kwa sababu bwana Mama Bocco mimi Muislamu mwenzangu.
Kwa futari wakiniletea napokea, sikatai, sio kwa matimu lakini. Futari nikipewa nayo yote, huyo GCM, huyo nani?
Isiwe na masharti ya kwa matimu.
Futari huwezi kumlazimisha mtu ametamu.
Ukiitwa ukafuturu.
Huyo GCM. Naogopa.
Mbona mwanao ALLY Kamwe alikualika kwenye ndoa na si nini ukaenda?
Kwenye nini?
Ile uzinduzi.
Nini? Nini inaitwa ile?
Documentary.
Dokumenti.
Documentary.
Nilienda ile.
Sasa unaogopa nini ukialikwa kwenda kufuturu?
Naogopa tu, siwezi kwenda kufuturu. Ila mtu akinipa akiniletea nachukua. Nawaomba pia hata akipata, yani mimi ninacholilia futari, waniletee futari, mafuta, mchele, sukari kama nilivyoletewa mara kwanza. Kwa hiyo namuomba sana Manara anisaidie, ananisaidia sana kuhusu futari.
Kuku bado unapika pale?
Msingi sina.
Umeshakula mtaji.
Msingi sina.
Hamna kitu.
Kama unaweza Isaya Dede nisaidie msingi 100,000 tu.
Wai nyumbani, wai nyumbani.
Haya, asante.
Bana, mchezaji wa Simba David Kameta Duchu.